Kwa jina naitwa Kelvin Mbise, ni mkazi wa Moshi, eneo la Shirimatunda, lakini pia mimi ni mkulima wa mazao ya nafaka eneo la TPC, mtaa mmoja unaitwa Mikocheni. Jumapili tarehe 19 nilienda shambani kama kawaida yangu nikiwa na vibarua wanne. Wakati nikiendelea na kazi, imefika muda wa saa 7, likaja kundi kubwa la ng'ombe likiswagwa na vijana wa Kimasai. Vijana hao na wenyewe walikuwa ni wengi, ni zaidi ya 15. Ng'ombe ni zaidi ya 100. Sasa wakati nikiwa upande mmoja wa shamba, ng'ambo ya pili mwisho wa shamba kuna kama uzio. Barua akaniambia, "Asembo, angalia, wanafungua uzio upande wa pili kule wanaingiza ng'ombe." Nikaacha shughuli nilikuwa naifanya, nikawakimbilia wale vijana. Nikawaambia, "Ndugu zangu, mnafanya nini?" Akasema, "Sisi tunafungua ng'ombe wakale." Nikaambia, "Wakale mahindi? Hamuoni kwamba kuna mazao humu ndani?" Akasema, "Mazao yanatuhusu nini?" Hivyo tu. Nikaambia, "Yanahusu nini? Kwa hiyo mnataka kulisha ng'ombe mahindi? Haya ni majani." Akasema, "Yeye, sogea ng'ombe wale." Sasa kile kitendo cha kusema sogea ng'ombe wale, alishafungua na ng'ombe wameanza kuingia. Kwa na wale vijana wakawa wamenizunguka sasa kwa nyuma. Mimi nazuia kundi la ng'ombe, wako nyuma yangu. Nikanyanyua bonge la udongo nikapiga ng'ombe kwa kumsaga atoke nje. Hapo ndipo walipoanza kunishambulia. Tandika fimbo za kutosha. Nazuia ng'ombe, wao wananipiga. Sasa nikaona kwamba ng'ombe fimbo zinanizidi. Kwa hiyo ile kuvumilia nikashindwa. Nikaona sasa hapa hawa jamaa wataniua. Kwa sababu wako serious, wanapiga si ile wanapiga kwa kubahatisha au ile kusema wanakupapasa kama unavyochapa mtoto au wanatandika sasa kama mtu anayeua ng'ombe, anayeua nyoka. Nikakimbia. Wakanikimbiza. Nikadondoka. Wakanichapa nikiwa hapo chini. Natandika kiasi ambacho mmoja alipiga mkono kwa fimbo akauvunja. Nikanyanyuka. Ile nanyanyuka, mmoja akasema msimruhusu aende popote, asishike simu wala asisogelee gari. Wakatengeneza kama cycle. Mimi nikakaa katikati. Wakaendelea kunichapa. Salama yangu iliyotokea katikati yao, akatokea mmoja akasema acha. Ile mmoja aliposema acha, wakaacha. Kwa wakaniweka chini ya ulinzi sasa. Si nisishike simu kwa maana ya labda ni rekodi tukio hilo ama nipige simu polisi au nisogee kwenye gari. Wanasema huyu mkimruhusu akaenda kwenye gari pengine ana silaha, kwa hiyo akae hapa mpaka ng'ombe atakapomaliza kula waondoke, ndio mruhusu aondoke. Na ni kweli ilikuwa hivyo, walikula mahindi wakamaliza, wakawaswaga ng'ombe wao, na mimi ndio nikapata sasa muda wa kuondoka. Kwa baada ya kile kitendo, pamoja kwa nimeshaumizwa, nikaondoka, nikaingia kwenye gari, nikaenda kwa mwenyekiti wa mashamba na mwenyekiti wa kitongoji, nikaeleza tukio lile. Wakaniambia sasa, kulingana na hali ulionayo, nenda polisi TPC ukaripoti. Nikaenda TPC nikaripoti, wakanipa PF3. Nikaja mjini nikapita, nikaenda Central pia hapo mjini nikatoa ripoti, wakanipa PF3, nikaenda kutibiwa. Lakini kitendo cha ajabu zaidi ambacho kilichonishangaza mi, baada ya kuwa wamenipiga nikasogelea kwenye gari, nafika kwenye gari nafungua mlango tu nataka kuingia, niliishiwa nguvu. Kwa nikawa kama nimepoteza fahamu. Walikuwepo wawili, wale wawili, mmoja alichomoa flash, mwingine nafikiri alifungua draw, kulikuwa na bahasha yenye milioni 2.5, wakachukua wakaondoka. Sasa kuja kupata fahamu, naingia kwenye gari, nakaa kwenye siti, naangalia kwenye redio hamna flash. Nikamwambia kibarua, muite yule Masai anakimbilia kule, flash wamechukua. Akaja, nikamwambia ndugu yangu, umechukua flash yangu na hiyo flash ina vitu vya thamani ndani. Niko tayari kukupa, pamoja na kuwa mmeshaniumiza, niko tayari kukupa hela unirudishie hiyo flash. Akaniambia ni kweli niliona flash hapa, ngoja niwafuate wenzangu, subiri hapo hapo. Mimi nikaendelea kusubiri warudishe Kama watarudisha ile flash, akatokomea moja kwa moja. Nakuja kufungua drawer, kuangalia kusearch kwenye drawer, tena bahasha nayo kumbe ilishatembea. Kuwafuata siwezi kwa sababu hali yangu ilikuwa haikuwa vizuri kabisa, yani siwezi hata kumove hapo. Mkono huu mwenyewe hauwezi kufanya chochote, kwani nilikuwa natumia mkono mmoja tu kuendesha gari. Naweka gia na steering, naweka gia na steering, mdogo mdogo mpaka nikafika kijijini. Nilipofika kijijini, pata rafiki yangu akanisaidia kuendesha gari mpaka TPC polisi pale. Aliponifikisha TPC pale, nikamwambia huku naweza kwenda kwa sababu ni lami, naweza nikajikokota taratibu mpaka nikafika mjini. Kwa hiyo hali halisi ya tukio kuhusu mimi hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini tatizo hili ni sugu kwa sababu si mimi tu nimefanyiwa kitendo hichi, wakulima ni wengi wamefanyiwa hivi. Hivi tunapoongea hapa sasa hivi, jana nilikuwa kwenye eneo ambalo nilifanyiwa uvamizi huo. Kuna mama alifanyiwa kitendo kama cha kwangu jana jana. Vijana kama hao wamemchapa mama mzima mwenye umri, yani ni kama mama yangu mimi. Kwa hiyo ni vitendo ambavyo vimeendelea siku hadi siku. Hao bwana wao kulisha mashamba ya wananchi si tatizo, kuingiza ng'ombe zile mahindi si tatizo kwao. Yani wanafanya kana kwamba ni kwao, wanafanya kana kwamba yani hakuna nguvu yoyote ya dola ama ya itakayoweza kuwaambia acheni. Yani wanajichukulia tu wao sheria kwamba ng'ombe zetu zinatakiwa kula, haijalishi ni mazao ni nini, wao wanaingiza tu. Ukijaribu kubishana nao ndio hivyo, wakujeruhi, wakuumize ama kupelekea kifo kabisa. Kwa hiyo kama mamlaka husika zitasikia haya, zichukue hatua, kwa sababu haitaishia kwangu. Kuna mwingine atafanyiwa kitendo kama hichi ama kuumizwa kabisa, pengine kuondoa uhai. Na si kwamba kwa historia na kwa matukio yaliyopo, kuna watu ambao tayari wameshapoteza maisha kwa vitendo vya namna hii. Sasa kama mamlaka husika zinasikia, zichukue hatua. Si kwamba tunazungumza hivi tunachukia mifugo, hapana, ila kuwe na mipaka. Mfugaji awe na mpaka, mkulima awe na mpaka, kila mtu amheshimu, kwa sababu mkulima anamhitaji mfugaji, mfugaji anamhitaji mkulima. Lakini inapofikia sehemu sasa mfugaji anachukua mamlaka ya kulisha mazao ya mkulima, hiyo kwanza ni kuongeza njaa kwa sababu ya chakula, kuna upungufu wa chakula unakuwa mdogo, alafu pia kukosesha amani baina ya mtu na mtu, jamii na jamii.
Mimi nikiri wazi kwamba hiyo taarifa sina, lakini ninachoweza kukiri ni kwamba mgogoro huo, kumekuwa na migogoro mingi, lakini kwetu kama wawakilishi wa wananchi, mimi nawakilisha wananchi kwenye serikali za mitaa kupitia vikao vyetu vya baraza. Tuliliona hilo muda mrefu. Mimi ni mwaka wa pili sasa, ni mwaka wa pili na zaidi tangu nimekuwa diwani. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu, kitu cha kwanza ambacho tulikiona ni ule uholela wa matumizi ya ardhi ambayo umekuwa unaendelea kwa muda mrefu kwenye vijiji vya ukanda wa chini, hasa Mikocheni, Chemchemu na vitu vya namna hiyo, kwamba kumekuwa na uholela wa matumizi ya ardhi. Hakuna ukimkuta mfugaji anakuambia mimi nimeenda kulisha mpaka eneo hili. Ukimkuta mfugaji mkulima anakuambia hili ni eneo la shamba. Kwa hiyo njia pekee ilikuwa ni kupima, kuweka mpango bora wa matumizi ya ardhi ambao ndio ingekuwa ni suluhu kwamba mkulima aishie wapi na mfugaji aishie wapi, wapi kuwe eneo la taasisi na vitu namna hiyo. Kwa hiyo tangu mwaka wa juzi, kwa maana mwaka 2021, tuliweza kutenga pesa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuanza kupima hivyo vijiji, kuweka mipaka. Ninachoweza kusikitika na nimekuwa na msimamo huo ni kwamba ule mpango kwa mujibu wa ule mwongozo wa upimaji wa ardhi ni ishu shirikishi, kwamba watu wote, wadau wote wanaohusika na ardhi waweze kushiriki. Mimi nimeweza kushiriki wakati huo, watu wa ardhi, wataalamu wa ardhi walikuja kuanza kutoa semina na kuweka miongozo kadhaa ya kuona sifa za kisheria zinazoweza zikapelekea wapime ardhi na sio na mgogoro. Kwa hiyo wenzetu wa ardhi kutoka halmashauri walipoona kitongoji kimoja hakijashiriki kati ya vitongoji vinne, sababu kwenye utaratibu ilitakiwa kuwe na wawakilishi wawili kila kitongoji, na vitongoji vitatu vikaleta wawakilishi. Walipoona hawajashiriki kwa sababu ambazo walikuwa nazo upande wa kitongoji kimoja, wale wenzetu wa ardhi Walifika mahali, na naweza nikatafsiri, na nimekuwa napiga kelele sana jambo hili, walifika mahali wakatokomea. Walitokomea kwa maana ya kwamba hawakutaka kurudi tena, na kila ukiwagusa wanakwambia mpaka watu wote wakubaliane. Sasa tunacholalamika mimi ambayo sio kwamba nalalamika kwako, nimekuwa nalalamika siku zote, nimekuwa nafuatilia, napambana kuona namna ambavyo tungeweza kufanya kupima. Kwa hiyo wale watu wa ardhi nadhani waliwakosea wananchi kwa hatua ya kwanza, kwa sababu wakisema mwongozo unasema mpaka wote wakubaliane, lakini vitongoji viko vinne, vitongoji vitatu vimekubaliana, viko tayari, kitongoji kimoja kinakuwa hakiko tayari kwa maelezo kwamba wenyewe walishapima ardhi na wanafahamu kwamba watu wao mali yao na nani atakuwa afanye nini. Wakaingia mpaka mahakamani. Mpaka sasa ninapozungumza kuna shauri baraza la ardhi ambalo lilifunguliwa tangu wakati ule, wakilalamika kwamba wanaona wanaingiliwa kwenye maeneo yao. Sasa sisi tuliona sheria iendelee kufuata mkondo wake, kwa maana baraza la ardhi ambalo hata sasa linaendelea halijatoa jibu mpaka sasa, japo nayo tunakiri kwamba nadhani kuna mazingira ya kucheleweshwa. Lakini kwa upande wa pili, jambo kubwa ambalo walifanya kosa kubwa sana, ofisi ya mkurugenzi ilifanya kubwa, ilienda kubadilisha matumizi ya pesa zile milioni 10 ambazo zilikuwa za kupima, wakapeleka kwenye matumizi mengine. Pamoja na kwamba ni kweli inawezekana kulikuwa na mgogoro wa kitongoji kimoja ambacho hakitaka kushiriki. Tafsiri yangu mimi haingetakiwa hizo pesa zihamishwe na ule utaratibu usiendelee. Sasa afisa ardhi kwa wakati ule alikuwa anasemwa ni moja kati ya watu ambao wametengeneza mgogoro huo muda mrefu. Alikuwa anasemwa, ananyoshea kidole, siwezi kuthibitisha, lakini maneno ya wananchi kwamba yeye ndio alionekana alienda akawaambia wafugaji, jamani, ninyi mnaanzia hapa mwisho hapa, jambo ambalo hakufuata utaratibu. Mpaka sasa hivi ninapozungumza afisa ardhi yule alishaondoka, lakini bado tumeendelea kupiga kelele kuona namna ambayo tungeweza kutenga bajeti ili tuweze kupima. Leo ninapozungumza, tuombe tu Mungu tena tuone itakuwaje, lakini tumeshatenga, tumependekeza, kwa sababu tunataka kutenga ni kupendekeza kwa bajeti inayokuja ili tuweze kupata pesa, na tumetenga milioni 15 kwa ajili ya kupima ardhi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu migogoro, sio kwamba kuna migogoro ya uvamizi kwamba labda kuna mfugaji ama mkulima anayesema anayemuingilia mwenzake kwa ajili ya kwenda kumiliki. Mgogoro uliopo ni wa wafugaji, baadhi ya wafugaji kwenda kuchukua amini kwenda kulishia. Hiyo ndio imekuwa migogoro ya muda mrefu kwenye vijiji vya Mikocheni na Chemchemi, kwenda kulishia maeneo ambayo sio yao.
Ndio.
Wakati mwingine wamekwenda wanalisha mpaka kwenye mazao ya wakulima. Lakini sheria inasema nini? Kama inafika maana analisha, bado sheria kwa mtazamo wangu haina meno makali sana. So sheria inasema maafisa kilimo wao ndio wanapaswa wao wa kwanza kwenda kusuluhisha, kwenda kufanya tathmini ya kile kinachoharibika, kilichoathirika.
Okay.
Sasa kuna shida. Hello?
Ndio nakusikia.
Shida bado kwenye eneo la hiyo sheria yenyewe namna inavyotafsiri. Kumbuka sheria inasema mifugo inapokuwa imefanya makosa, adhabu ambayo anapaswa apewe mwenye mfugo ni pesa isiyozidi 50,000. Sasa unaweza ukaona hiyo ni shida nyingine, lakini kwa maana afisa kilimo anapotakiwa aweze anapofanya tathmini ya yale mazao, anatakiwa manake aliyelishiwa pamoja na aliyelisha chini ya usimamizi wa afisa mifugo, amini afisa kilimo, sio afisa mifugo, wanafika mahali wanaweza wakalipana. Bahati mbaya sana, baadhi ya wakulima wamekuwa wanapita shortcut. Wao wakifika mahali wakizuliana huko, wanamalizana nao huko, sasa wanaweza wasimalizane vizuri. Kwa hiyo upande wa kwanza, kwa maana hao wenye mifugo baadhi yao wamekuwa wanaichukua kama wanachukua udhaifu huo kama sehemu ya kuwa jambo endelevu. Sasa migogoro imekuwa ni muda mrefu. Ukienda pale kwenye kituo cha polisi pale TTC, inawezekana wana kesi zaidi labda hata 100 kwa muda wa kipindi cha labda miaka miwili mitatu, kwa sababu ni kesi za muda mrefu. Ninachoweza kusema mimi kama mwakilishi wa wananchi ni kwamba moja, tunapaswa tupime ardhi, no way, kwamba angalau kuwe na ile mipaka ya kisheria ya nani anapaswa aishie wapi, na ndio hatua ambayo tunadhani tukipata hizi pesa tunaweza tukafika mahali tukaenda kupima. Lakini jambo la pili, kuna sababu ya kuhuisha hizo sheria zenyewe za ulishwaji wa hiyo mifugo, amini mazao yanayolishwa, kwa sababu sheria ile unaweza ukaona sheria inamtaka mtu mwenye mifugo adhabu yake iishie 50,000, lakini madhara aliyoyafanya unakuta wakati mwingine ni makubwa. Ameenda kulishia kundi la watu. Kwa mfano mwaka jana kuna kundi la ng'ombe zaidi ya 300 zimeenda zikavamia shamba la mtu, zikikaa dakika tatu tu ng'ombe 300 kwenye eka moja, maana yake hakuna kitu.
Sasa hicho ambacho kimekuja mpaka huko kwenu mpaka wapi, na sio jambo rahisi. Mimi wakati ule Mheshimiwa Lukuvi, waziri wa ardhi, mimi nilifikisha jambo hili mpaka ofisini kwake. Tuache tu kwenye ngazi za wilaya ambako nimekuwa na kanyaga. Hakuna mkuu wa wilaya tukimwacha huyu mkuu wa wilaya ambaye amefika juzi, lakini wakuu wa wilaya wote akina Mheshimiwa akina Kundia, akina Warioba, akina huyu ametoka juzi Kayanda, kuwepo wote nimekuwa naenda, kila mmoja ana taarifa zinazo zangu mimi mwenyewe binafsi za kuona namna ambavyo wangeweza kutoa ushirikiano wa kwenda kutatua hiyo migogoro, mwisho wa siku ifike ikaisha.